Zikiwa zimepita dakika chache tangu kumalizika kwa mchezo baina ya wenyeji Pamba Jiji dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC na Azam kukubali kichapo cha bao 1-0. Tayari masimango yameanza kwa matajiri hao wa jiji, ambako msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji kama anavyojiita, tayari ameanza kuweka machapisho katika mitandao yake ya kijamii akionekana kama kuwakejeli Azam FC, ambako katika posti yake ya kwanza ameweka picha ya Deus Kaseke akiwa na mtoto wa shule huyu, akiwa ameandika ama ikisindikizwa kwa ujumbe unaosema umoja wa timu zinazodhaminiwa na GSM tumefurahi sana. Hiyo ni baada ya Kaseke kuwapa ushindi wa bao 1-0 Pamba Jiji, goli ya dakika ya 86 dakika za jioni kabisa akiwa ametokea benchi. Lakini sio posti hiyo tu, Ali Kamwe hakuishia hapo, ameweka posti nyingine akiwa ameweka video ya bao ambalo limekataliwa la Pamba Jiji akisindikiza na ujumbe mzito unaosema unajua kwa nini nilipiga sana kelele hili goli lipostiwe? Moja katika kichaka kikubwa ambacho viongozi wa wauza ukwaju hujificha nacho kila wanapoulizwa kuhusu kukosa ubingwa ni hiki: Azam inaonewa sana na waamuzi. Ameweka nukuu hapo, kisha akaendelea, huu ni uongo ambao umepandikizwa muda mrefu sana kwenye vichwa vya mashabiki wao na wachambuzi wameuamini. Leo Mungu kawaumbua kwa tukio hilo, goli halali kabisa hilo Pamba kanyimwa kwa makosa ya kibinadamu, na yako mengi sana kwenye mechi zao, sema ni vile tu sometimes huwa hayapostiwi na kuzimwa juu kwa juu. Nafikiri ni muda muafaka sasa viongozi wa wauza ukwaju wakasimama na kutoa majibu sahihi wanapohojiwa kwa nini timu inafeli mikononi mwao. Hii ya kujificha kwenye kichaka ambalo wao ni wanufaika wakubwa sana, jamii imeshashtuka sasa. Mwenyekiti wa wasemaji. Naam, nafikiri hivi sasa Zaka za Kazi na Hashim Ibwe huko aliko wanajiandaa kumpa majibu yake mazuri mwenyekiti wa wasemaji. Hii ni TanzaniawebUpdates, na usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa.